Tulipo hapa, hiari za watu ziko chini. Yaani mambo mengi ambayo ni hiari yako chini. Sasa hivi watu wanalalamika, polisi mbona hawafanyi kitu, mbona wanapiga watu? Hawana hiari mzee. Ni watumwa na wao. Polisi nao ni watumwa. Yaani nakwambia polisi ni watumwa. Anaambiwa ole wenu kesho ionekane mwanachadema yeyote kafika mahakamani. Una hiyo nafasi, wewe sio kamanda tena. Sasa mtu anasema mimi kazi yangu haiwezi kafa huku naiona. Na yeye ni mtumwa, msije mkasema anapiga, apigi kwa kutaka, anatetea ugali. Kwa hiyo huu ndo utumwa wenyewe. Hata wao mnaofikiri wanatesa, wanateseka kwa sababu wana dhamiri za kwao ndani, wamelelewa na wazazi wenye maadili, wamekuzwa kwenye nchi ambayo haina vituko. Unafikiri yeye anafurahia akiwa mkubwa na miaka 50 ngapi auwe wengine au atese wengine? Hamna, na wao wanalia. Usije ukafikiri wanaolia ni wanaoumia tu, hata wafanyaji wanalia. Kwa kilio kikianza kuwa cha hivi, wanaoumia na wanaofanya huku wanalia, Mungu lazima aje. Mungu. Huyo Farao wa kwanza watu walikuwa wali, watu hawakuwa watumwa, watu walianza kuona nuru, watu walianza kuona matumaini. Huyo Farao wa kwanza aliyekufa. Nafikiri mmeshanielewa. Biblia ni marudio na maisha ni marudio. Akaja mwingine sasa. Alipokuja, maandiko yanasema wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia kwa sababu ya tozo, wakalia si kama unanielewa, ruku zinawekewa na sijui kodi ya ardhi, yani wakalia. Wakalia. Yani ni watu wakalia. Si, unajua ni watu hata kama hawana pa kulilia, lakini wanalia. Kodi ambazo hazieleweki eleweki zimelalia wanyonge, wale wakubwa wanashamiri, wanyonge wanakandamizwa. Yani watu wakafanyaje? Wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, alafu wakafanyaje? Wakalia. Kwa hiyo kilio cha watu kina viwango. Yani Mungu yuko kama mzazi. Mtoto anapoanza kulia hivi, mzazi anaweza kawa chumbani na asizingatie sana, mtoto tu ndo alivyo tu. Ila kuna kilio kikikorea, mzazi unatoka mwenyewe kwenda kuangalia, mbona aina hii ya kulia sio ya utani utani. Umenielewa eh? Mungu yuko hivyo. Kuna kilio kikiwa kwenye size ndogo au kwenye kiwango kidogo, Mungu aji. Anajua hili bado liko under control. Ila kuna kilio kiwango fulani, Mungu lazima aje. Kwa hiyo, na sio kilio cha mtu mmoja, lazima kiwe cha wengi. Ndio maana unaona watu wakaugua, alafu watu wakalia. Naomba tuongee ukweli. Kwa nchi ya kwetu nzuri ya Tanzania, watu wanacheka nje. Huo ni ukweli wa dhati. Na kilio wala sio cha Chadema peke yake, wala wasio na ajira peke yake. Yaani kilio ni cha wengi. Watu wote wana vilio vya rangi tofauti tofauti, ila nani aliye hadharani? Unajua ukilia hadharani kesho umepotea. Hiyo ndo hofu kwamba ukilia ukaonesha machozi yako utaulizwa kwa nini unalia, ukuweza kujikaza. Lakini watu wana vilio vyao vya chini kwa chini, wengine ajira, wengine ajira za kupeana, wengine unyanyasaji, wengine hata kuhamishwa tu ni kazi kufuata mme wako. Unaelewa eh? Vitu kuna vilio vya rangi nyingi nyingi. Lakini nani aliye sasa waziwazi? Ukilia waziwazi, Farao mpya anakutia kwenzi. Kwa hiyo watu wanalia ila kimya kimya. Sasa kuna kiwango cha kilio kikifika, Mungu ananunua kesi. Inakuwa ni jambo lake sasa, sio jambo tena la waliaji. Kwa hiyo njia moja hapo ambayo inamconvince Mungu kuja mahali ni kilio. Watu wanalia, watu wanalia, watu wanalia, watu wanalia. Akina unanifahamu mimi ni nani? Wamerudi. Unajua mimi ni nani? Nakupiga na nakulipa. Wamerudi. Kwa hiyo haya yote watu wanalia nayo. Unakwenda kwenye ofisi ya serikali unakaa masaa, watu wanacheza na simu tu, wanakuambia utakuja Jumatano, swala lako tutaliangalia. Na ana anachofanya. Hivi ni vilio vya watu. Pesa zikitoka ripoti za CAG na wenzake, watu wanalia wakiangalia ile ripoti inavyosema.
Bilioni 300 na kitu, matumizi yasiyokuwa na kichwa wala miguu, yaani matumizi yasiyo na maana. Anasema mkaguzi, sio wananchi, sio mwanasiasa, professional anasema nilivyokagua hizi hela, yani nimegundua hakukuwa na ulazima, hakukuwa na sababu, yani mpaka yeye analia, mtoa ripoti analia, anaita matumizi yasiyo na maana, yasiyo ya lazima. Sasa usifikiri kwamba kilio ni cha wananchi tu. Kila mahali kuna kilio. Na Mungu yuko hivi, hakuna taifa ambalo liko duniani bila sababu. Kwa hiyo Mungu alisaidii taifa kwa sababu tu mnalia. Kuna ajenda za Mungu kwenye hilo taifa. Kuna anyway, naomba nirudi hapa tu. Kwa kilio chako kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule nini? Utumwa. Utumwa maana yake ni kutumikishwa. Na utumwa ni sio kutumikishwa kwa hiari, ni kutumikishwa nje ya hiari na kinyume na utaratibu na bila makubaliano. Ungetamani wewe ufanye hivi au muongee kwamba sawa, niko tayari kufanya kazi, lakini nitakuwa ninafanya mpaka saa 6, unanipa ruhusa na kaa na familia, kesho narudi. Anakuambia hamna, utafanya mpaka saa 10 usiku, na ukikataa mikwaju. Maanake ni kufanya vitu bila hiari yako. Tulipo hapa, hiari za watu ziko chini. Yaani mambo mengi ambayo ni hiari yako chini. Sasa hivi watu wanalalamika, polisi mbona hawafanyi kitu, mbona wanapiga watu? Hawana hiari mzee, ni watumwa na wao. Polisi nao ni watumwa. Yaani nakwambia polisi ni watumwa. Anaambiwa ole wenu kesho ionekane mwanachadema yeyote kafika mahakamani. Una hiyo nafasi, wewe sio kamanda tena. Sasa mtu anasema mimi kazi yangu haiwezi kafa huku naiona, na yeye ni mtumwa. Msije mkasema anapiga, apigi kwa kutaka, anatetea ugali. Kwa hiyo huu ndo utumwa wenyewe. Hata wao mnaofikiri wanatesa, wanateseka kwa sababu wana dhamiri za kwao ndani, wamelelewa na wazazi wenye maadili, wamekuzwa kwenye nchi ambayo haina vituko. Unafikiri yeye anafurahia akiwa mkubwa na miaka 50 ngapi auwe wengine au atese wengine? Hamna, na wao wanalia. Usije ukafikiri wanaolia ni wanaoumia tu, hata wafanyaji wanalia. Kwa kilio kikianza kuwa cha hivi, wanaoumia na wanaofanya huku wanalia, Mungu lazima aje. Mungu lazima aje. Twende sura ya 3 mstari wa 3 na kuendelea. Na nikwambie kabisa kwa habari ya nchi hii, kilio cha Watanzania kimeshafika kikomo kinachotosha kumleta Mungu. Na niwahakikishie kabisa, haki ya Mungu, haki ya nani? Mungu anakuja mwaka huu.